Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor, akiwa pia ni mwakilishi wa Jimbo la Konde, amesema kuwa jitihada zilizochukuliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi za kujenga mahospitali yenye vifaa mbalimbali ikiwemo incubator zimepunguza kwa kiasi kikubwa vifo vya watoto njiti kisiwani Pemba. Mheshimiwa Zawadi ameyasema hayo katika ziara yake aliyoambatana na jumuiya ya wanawake Jimbo la Konde UWT ya kutembelea pamoja na kuwafariji akina mama waliofikiwa na sikukuu wakiwa mahospitalini.
Salimia na kuwafariji tu katika kipindi hiki cha sikukuu ambapo sisi wao ni wazima twasherehekea tukiwa uraiani, lakini wenzetu wao wapo ndani, wapo kwenye matarajio ya kupata watoto wapya na wengine washapata watoto wao.
Alhamdulillah.
Basi tuwaone kama mama wenzao. Lakini ukiachia hizo nyadhifa zangu, mimi ni mama, mimi ni mwanamke na mimi ndo ni umo umo.
Najua.
Kwa hiyo huwa watamani ile siku ile akija mtu akikwambia hongera, hongera kwa kupata, yaani unaona kama ulizaliwa upya. Kwa nasema tunasema hapa tunjipanga tutoke. Hapa wenzangu ni wanawake kutoka Jimbo la Konde. Wao ni jumuiya ya wanawake UWT jimboni. Lakini pia tukasema basi tuna na wanawake wenzetu wakubwa waneki wanaoshikilia ilani zao za chama, tuambatane nao kwenye hili. Kwa ufupi tupo kiziara za kijamii, lakini tuandamana pia kutekeleza ilani ya chama kwa sababu sie ndio wanajamii. Miongoni mwa ilani ya chama suala la afya, umoja jamii, kushikamana, udugu na upendo limo, basi ni nafasi yetu pia. Kwa tupo pamoja leo kuwafariji. Hongereni kwa kazi kubwa, poleni kwa machoka na maumivu. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema, waje watufae, waje wawe viongozi bora kwenye taifa letu. Upendo wa watoto wema pia. Na nyinyi Mwenyezi Mungu awajalie mtoke salama, tuje tufurahi nyumbani tukiwa pamoja. Mwenyezi Mungu akujalie uje uwe miongoni mwa viongozi waliozaliwa karne hii. Hongera siku yako hii, Mtoto mwema, mtoto mzuri. Mwenyezi Mungu akukuze salama.
Amesema hatua hiyo imekuja kupunguza vilio kwa akina mama, hivyo wananchi kuendelea kumpongeza pamoja na kumwombea dua ili aendelee kutekeleza yale yote aliyoyaahidi pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Aidha, amesema kuwa awali ilikuwa hakuna vifaa hivyo, hali ambayo ilipelekea vifo vingi kwa watoto njiti, lakini kutokana na jitihada zake watoto wanaozaliwa kabla ya muda wamekuwa wakipata huduma na kuwanusuru na vifo.
Ikiwa kama mwakilishi wa Jimbo la Konde, tulitembelea kwenye kamati yetu ya ustawi wa jamii. Ilikuwa hivi vifaa hamna hivi. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi kubwa aliyoifanya kutuwekea hospitali hizi kubwa za wilaya, ikawemo huduma ya watoto njiti, jambo ambalo ilikuwa hamna, huduma haipatikani. Huduma ipo lakini chache, hafifu. Watoto wengi walikuwa wakipoteza maisha kwa sababu huduma hivi vifaa vilikuwa hamna. Kwa saizi hii ni faraja, ni muombe tumuungeni mkono, tuone ana juhudi kubwa alizozifanya hasa kwa akina mama. Kwa kweli kanitutendea haki. Tena tumpe hongera sana, tumuombe dua endelee. Ilikuwa hamna, sasa tulitembelea Wete, daktari alia machozi, watoto wamtoka kila siku mmoja kwa sababu hivi hapana, yani vipo kimoja tena hicho kimoja matatizo, kimoja hakifanyi kazi. Kwa hiyo uwepo wa hivi wao watoto ndio wakua. Yaani mtu atoka kisiwa Panza ajatafuta huduma pale, akija huduma hana, mwanawe akufa yeye arudi. Kwa hiyo tumpongezeni Mheshimiwa Rais.
Akizungumza na madaktari wakunga katika hospitali ya Kinyasini, amewasihi mara baada ya kuwapatia huduma ya kujifungua na kuwapa elimu wazazi ili kujiepusha na vifo vya mara kwa mara ambavyo hutokea mara baada ya mama kurudi manyumbani.
Ya Mungu, kazi yenu kubwa yahitaji subira na ustahimilivu, lakini malipo yake yako kwa Mungu. Kamwe hakuna mtu atakulipa hata ukapewa milioni ngapi wala haitoshi.
Fungu kubwa sana.
Kwa sababu nyie mwasaidia kukifanya kizazi kiwepo, mwasaidia. Siku mkiamua mkisema leo hatutaki twagoma, waweza wakazaliwa lakini wasiwe kama hivyo, pengine mungeshirikiana vizuri, mkatoa huduma bora, pengine wangepata huduma mbaya. Kwa hiyo jitahidini pia kuwapa wazazi wakati hapa baada ya kujifungua, kuwapa elimu, kwa sababu waishi kwa maisha ya uraiani, namna ya kumtunza mtoto, mazingira yale yanayoishi na jamii.
Lakini pia afya yake, utakuta kuna vifo vingi vya wamama hapa kashatoka salama na mtoto wake, lakini kuna vifo vingi vya mpata wakati ya kuwa kwenye hizi 40. Sasa hapa pahitajika elimu namna gani hii kipindi cha 40, kuna miko pengine kuna kunga hizo, hatujui sisi wataalamu muelimishe hapa wanawake, kwa sababu ukiuliza kule kama kule Baraza la Wawakilishi shehe watu wahoji kwa nini kuna vifo vya akina mama baada ya kujifungua. Yawezekana sasa pengine kuna vitu havisababishi wakati wakifika huko, pengine wana madawa yao, mtu kanaika madawa yake ya kienyeji akifika ndo wanywa, tumbo la mtafuna anywa hayo madawa, kumbe ajifanyaje, ajisababishia ajali. Kwa ipo haja baada ya kujifungua kama hivyo, basi muwape elimu zile za kipindi hichi cha 40 ambacho kwa ni kigumu. Hamna mbona zisha ile moja. Kwa mimi niwatakie kila laheri. Dokta, nikwambia asante sana.
Asante sana.
Endeleeni kusimamia huduma zenu bora mpaka sasa watu hawasifu. Yaani watu hawasifu sana huduma bora zinazotolewa Kinyasini. Ongezeni juhudi sana na sisi tuwasifu. Sisi tuna midomo huko barazani kama nini? Lakini kwa kweli mwajitahidi, mwafanya kazi vizuri.
Kwa upande wake, Dr. Dhamana wa hospitali ya Kinyasini, Dr. Ramadhan Faki Ali amesema kuwa kitendo kilichofanywa na mwakilishi wa jimbo la Konde ni cha kuigwa, hivyo kuwaomba wengine kuiga mfano huo ili kuwafariji wazazi waliopo mahospitalini.
Kwa jina naitwa Dr. Ramadhan Faki Ali, ni daktari dhamana wa Kinyasini Hospitali. Leo ambayo ni sikukuu ya mwanzo, sikukuu ya Idi, tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Konde. Amefika katika kituo chetu hichi ambao ni hospitali ya wilaya ya Wete iliyopo Kinyasini kuja kuwafariji wagonjwa hususan akina mama na watoto ambao wapo katika wodi ya wazazi. Nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Konde kwa kuona kwamba kuna haja ya kuja kuwafariji kama serikali, kama yeye mwakilishi wa wananchi kuja kuwafariji katika kipindi hichi cha sikukuu wakiwa hospitali, lakini wamejiona kwamba angalau kuna watu wanaojali na wamejiona kwamba kumbe kweli hii leo ni sikukuu. Sisi kama hospitali, kwa niaba ya hospitali tunatoa shukrani za dhati kwake. Hatuna cha kumlipa, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo atamlipa, na Mungu amjalie aendelee kuwa naibu waziri, lakini kuendelea na nafasi nyingine ngazi za juu kama waziri na wengineo. Lakini vile vile naomba nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi, kwa kutuboreshea huduma za afya. Kama nyinyi wenyewe waandishi mnavyoona, majengo haya kabla hayakuwepo. Lakini baada ya kuingia Mheshimiwa Mwinyi alianza na mkakati wa kuboresha huduma za afya, na nyinyi mnaziona huduma za afya zinavyoboreka. Lakini si majengo tu, wakati mnapotembelea katika kituo chetu hichi mliona vifaa vilivyomo ni vifaa vya kisasa na vifaa vipya ambavyo vimeboreshwa katika hospitali hizi za wilaya. Na vile vile kuna madaktari wengi ambao kabla ya hapo hawakuwepo. Niseme bado hawatoshi na ni chachu ya madaktari kila sehemu. Tuna imani kwamba Mheshimiwa Rais analiona hili na ataendelea kuajiri ajira mpya na mpya ili angalau basi tufikie japo nusu ya yale mahitaji ambayo tunahitaji sisi watu wa afya. Shukrani za dhati tena ziende kwake Mheshimiwa Rais, na tunamtakia kila laheri na tunamtakia Idi njema. Asante.
Hata hivyo, Dr. Saidi kutoka hospitali ya Micheweni ametoa shukurani kwa mwakilishi huyo kwa kuwatembelea siku ya Idi na kuwafariji akina mama waliopo katika hospitali na kuomba kuwa na moyo wa kujitoa kwa wengine.
Naitwa Dr. Saidi, ni mfanyakazi wa hospitali hapa Micheweni. Tunashukuru na tumefarijika sana kwa ujio wenu ambao kwamba tumemkuta hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati Maji, mwakilishi ambaye ni mwakilishi wa Jimbo la Konde, kuja kuona wamama wajawazito pamoja na wamama ambao wameshajifungua na kuweza kuwapatia zawadi. Kwa kweli tunashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie moyo wake huo huo, kwa sababu yeye amejitambua kwamba yeye ni mama. Kwa hiyo akaona kwa vile yeye ni mama na ndani ya hospitali ya Micheweni wapo wamama ambao kwamba nao wanajifungua, Kwa hiyo akaona si vyema kwamba siku ya leo anafurahi peke yake, bali akaona bora aje awaone na wao ili aweze kuwafariji, kutokana na kwamba yeye yuko nyumbani, lakini wao wakina mama wengine wako mahospitali. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamuomba awe na moyo wake huo huo, asije akakatisha njiani. Kwa kweli tumefarijika sana na tunashukuru sana. Asante.
Kwa jina naitwa Mwaka Osman Hamadi, ni mkazi wa Tumbe. Leo nipo katika hospitali ya Micheweni ambapo nimemleta mkwe wangu kwa kujifungua, na nashukuru kashajifungua salama salimini, na vile vile namshukuru Bi Zawadi kwa kuja kutuangalia sote na akatujalia kutupa zawadi iliyo ya kheri kunako watoto. Twamshukuru tena kwa wema mkubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie aje leo na kesho na kesho kutwa. Mwenyezi Mungu amjalie ya kheri.
Wawakilishi wa Konde kwa kutuletea zawadi, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie heri duniani na kiama.
Imani inshallah atuendeshee vizuri kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, aweze kutuzidishia huduma kina mama na watoto wetu inshallah. Vile vile na nyie kazi njema inshallah. Ujio wenu vile vile ni faraja kwetu inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.